Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la Madrasatul Hajj, chuo cha hija, na tunaingia mada 22. Ni mwendelezo wa arkanul hajj, nguzo za hija, na tupo katika nguzo ya tatu, nayo ni kutufu. Na leo itakuwa ni sehemu ya pili ambayo tutazungumza kuhusu sunanu at-tawafi, sunna za kutufu. Ndugu zangu Waislamu, ibada ya tawaf ya kutufu kuna sunna zake na nazo ni zifuatazo. Sunna kwanza, al-ittiba'u warramalu. Al-ittiba'u maana yake ni kuachia au kuweka wazi bega moja la upande wa kulia, halafu ukatia nguo yako kwa ndani kwenye kwapa, wa taghtiyati nadhirihi al-aysar, na bega lake au bega lako la kushoto ukalifunika. Hii wanaita al-ittiba'u. Naam. Ama ar-ramalu wanasema kwamba al-isra'u fil mashi ma taqarubi al-khuta, ni kukimbilia katika kwenda pamoja na miguu kukaribiana au hatua ziwe zimekaribiana karibiana. Hii wanaita arramalu. Naam. Sunna nyingine ndugu zangu Waislamu, ashurbu min ma'i Zamzam, kunywa maji ya Zamzam. Insha Allah tutaelezea kwa urefu katika darasa zinazokuja mbeleni. Na sunna nyingine ni qasdul hajj al-aswad ibtidaa kula shautin taqbilan au istislaman au isharatan, ni kwamba ukusudie kuligusa ile hajar al-aswad unapoanza tu basi, kama utakbilan, kama utaweza kulibusu fahuwa afdal. Huwezi kwa sababu ya zahma, basi angalau ulisalimie au uliashirie kila bidayati ashwati tawaf, kila unapoanza kutufu, kama tawafu ya kwanza ufanya hivyo, tawafu ya pili utafanya hivyo. Haya ndio yamethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, vile vile miongoni mwa sunna za at-tawaf vile vile ni sunna ambayo inaitwa al-istislam au istilamu rukni al-ayamani fi kulli shautin, ni inapendelewa kuligusa hii wanaita ar-ruknu al-yamani, yani unguzo wa al-yamani. Hii unguzo al-yamani imethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba katika hadithi ambayo kaipokea Umar, qala ma taraktu istilama hadhain, sikuacha kuzigusa vitu hivi, yani arruknaini, rukn amani na alhajar al-aswad. Lakini kutokana na shida hii kubwa ya zahma hakuweza hivyo. Ndugu zangu Waislamu, vile vile miongoni mwa sunna za tawafu ni vile vile ni swala zima la an yakuna taif qariba min albayt, anapendelewa yule anayetufu awe karibu kidogo na nyumba tukufu ya Al-Kaaba, ili aweze kulibusu au kuligusa, na hii ikiwa ataweza hivyo. Ikiwa hataweza basi kuna zahma, basi haifai. Na vile vile swala hili linapendelewa fi haqqi rijali duna nisa, ni kwa upande wa wanaume tu, kwa upande wa wanawake wao haruhusiwi, khashyatan muzahamatihinna lirijal, kwa kuhofia kuchanganyika kwao na kutokezea zahma pamoja na wanaume. Na hayo ndiyo yamekatazwa na mtume wetu Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sunna nyingine ndugu zangu Waislam, almuwalatu baina ashwati tawaf. Almuwalat ni swala zima la kuendeleza, yani kufuatanisha, atatabu baina ashwati tawaf min awwaliha ila sabiha wa adamu alfasli bainaha, yani ni kufuatanisha tangu ya kwanza unaendelea hivyo hivyo mpaka unamaliza saba bila ya kutenganisha, bila kuachia ukatoka ikuwa hakuna dharura hivyo, au ukakaa umekaa muda mrefu au ukakatisha njiani, hii haitakiwi. Kwa hivyo sunna iwe muwadhaba, iwe unaendelea bila fasil, bila kizuizi chochote cha kukaa muda mrefu. Sunna nyingine ndugu zangu Waislamu ni sunnati rak'atay at-tawaf, sunna za rakaa mbili za kutufu. Hizi ni sunna ala sahihi mashhur inda jumhur, kama ilivyothibiti kwamba hizi ni sunna, na atasali baada ya kutufu tawafu zile saba. Tushra baada kulli tawaf, kila baada tawafu kuleta sunna hii ambayo ni sunnati rak'atay at-tawaf, sunna ya raka mbili ya kutufu. Na hii inafahamika ni kwamba utasali baada ya tawafu katika makamu Ibrahim, sehemu ambayo aliyosimama ipo sehemu maalumu pale imejengewa. Utasimama nyuma yake huku ukipata nafasi utaweza kusali nyuma yake rakaa mbili baada ya kutufu. Kama hukuweza kwa sababu ya zahma, basi utasali sehemu yote ile bila kujiudhi au kumkera mwenzako. Ndugu zangu Waislamu, hizo ni miongoni mwa sunna ambazo za tawafu, na insha Allah kwa leo tufikie hapa. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa subhanaka rabbi izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.